Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu taala twaendelea na yellow message. Hii ni namba 4 ya yellow message. Twataka kuzungumzia hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alikuja sahaba akamfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamuuliza na kumuomba akasema, ausini ya Rasulullah, nihusie ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamtizama akamuhusia akamueleza, la taghdab, usiwe mwenye kuwa na hasira. Faradada miraran, huyo sahaba akarejea sana kumueleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ausini. Rasul alilokuwa akimjibu ni la taghdab. Kila anapomuomba ausini anamueleza la taghdab, la taghdab, la taghdab. Nini faida ya hadithi hii? Hadithi hii ina faida kubwa. Tunataka kuwahusia wanajamii kwamba tujiepushe sana na ghadhabu. Maana mtu anapokuwa na ghadhabu aweza kujikuta ameliamua jambo ambalo atakuja kulijutia baadaye. Maana yeyote yule atayechukua uamuzi wakati ana hasira, wakati ana hamaki, basi aweza akajikuta amelifanya jambo ambalo kwamba litakuwa ni sababu ya yeye kuharibikiwa maishani, wala hawezi tena kurikava, akadiriki hali ambayo lau asingechukua uamuzi wa hasira namna hiyo asingeikosa hali hiyo. Kwa hiyo ni yellow message tunawatumia wanajamii, maana tumeishi na watu, tumediriki kuona mifano iliyo hai sana. Muda ni mchache na hizi ni short messages. Utufuatilie katika vipindi vyetu vya durus ili upate faida halisi na kubwa kutokana na hadithi hii. Hiyo ni yellow message kuwaelekea wanajamii. Hapa ni GSHC na mimi ni mkongwe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.